Bonjour, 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 bonjour partout là où vous êtes. Merci d'être avec nous encore. Asante, tunashukuru sana. Mungu awabariki mahali kwenye mnapatikana, ikiwa unalala, ikiwa uko wafanya kazi ya nyumbani, ikiwa uko kwenye kazi, ikiwa unafanya shughuli mbalimbali, uchuruzi, tunakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na asante tena kwa kufuata kipindi yetu, fundisho letu. Mungu akubariki sana mahali kwenye unapatikana. Na hatusahau wale ambao ni wagonjwa, kama vile tunasema kila siku. Kila siku haiko siku ya Mungu. So wale ambao ni wagonjwa, wale ndani ya maisha yaendelee vizuri, basi na nyinyi tunawapongeza. Mungu aendelee kuwa nanyi na aendelee kuwapatia nguvu na aendelee kuwajibu kwa hitaji yenu nyote ambayo unatarajia. Kama kawaida gizi tunajua emisio hii ama hii kipindi ni kupana mashauri ambayo tunapitia ndani ya maisha yetu ya kila siku. Ndani ya maisha yetu ya kila siku kuna changamoto mingi ambayo tunapitia. Kwa hiyo tunaendelea kufundisha namna tunaweza, kwani hatujui kila kitu. Lakini kidogo ambao Mungu ametupatia, akili kidogo ambayo Mungu ametupatia, tunaendelea tukiitumia. So na Mungu anaendelea kuleta mibaraka na tunaendelea kufundisha wengi na wengine wanatufundisha kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo leo tuna kipindi kizuri sana sana sana, najua utafurahi, kitakusaidia, na kama we hakikusaidie, hauwezi kosa rafiki yako ama mtoto wako ama ndugu yako ambaye inaweza kusaidia zaidi. Kwa hiyo leo tunataongelea rafiki mwema ama rafiki mzuri, utamjuaje? Najua tuko kwa hii dunia, kila mtu ana rafiki. Hakuna mwenye hana rafiki. Unaweza kuwa uko na rafiki mmoja, wawili, watatu, lakini na hauwajue. Kwa hiyo hii kipindi itatusaidia tuone namna tunapasha tofautisha warafiki. Paske kuna warafiki ambao ni wanafiki na kuna warafiki wenyewe wanakuja juu ya intérêt fulani, juu uko na kitu fulani anakuja kwako. Na kuna wale warafiki wa kweli ambao kabisa huyu ni rafiki wa kweli, anakutafutia ukweli. Ya najua utabarikiwa na itakusaidia. Hata kila mtu ana rafiki, lakini itakusaidia, utajua rafiki yako wa kweli namna gani. Kwa hii dunia hakuna mtu mwenye hana rafiki. Na kama uko duniani hii na huna rafiki, ujue una shida. Una shida, hauna namna ya kuishi na watu. Kwani kila mtu mwenye anaishi, anapumua, ana akili timamu, hawezi kosa rafiki. Kuna kuwa warafiki wa kategoria kwanza, kuna kuwa warafiki wa kategoria pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 10. Mimi naongelea wale warafiki wa kategoria ya kwanza na ya pili, wale ambao naaminia kabisa, wale ambao ulikuwa unajua huyu nikafanya hivi ataniokoa. So utajua kama ni ukweli, ni rafiki ya kweli. Fata video, anza mwanzo ya video mpaka mwisho, itakusaidia kujua rafiki ya ukweli anakuwa je, ana tabia gani, tutamfumbua namna gani. Hii kipindi kitakusaidia kujua rafiki wa ukweli. Caractère ya rafiki wa ukweli ni gani? Nitaanza na caractère ya rafiki ya ukweli na nitafuata caractère ya rafiki wa mchimbi ama rafiki wa intérêt. So tunaanza na rafiki wa mzuri. Rafiki wa kweli utamtambua namna gani? Rafiki wa ukweli ni ule ambaye anakuambia ma négatif na ma positif. Wakati unafanya kitu ambaye hakiendelee vizuri, wakati unakamata mwenendo ambayo sio mzuri, huyo rafiki anakuambia Hiki si kizuri, hiki ni kibaya, hiki si kizuri. Anakuambia mazuri yenye unafanya na anakuambia mabaya yenye unafanya. Marafiki zetu wengi hata tunafanya mabaya, tunafanya kitu ambayo haiko kizuri, wanaweka hawatuambie. Huyo si rafiki. Rafiki ni wakati nataka kutumbukia kwenye shimo, ananiambia hiyo ni shimo utaangukia. Just pita pembeni kusema usiangukie kwenye shimo. Ukiwa na rafiki hauniambie unaniona nikipita kwenye njia mbaya na tadumbukia kwenye shimo, hauniambie kama hiyo ni shimo nadumbukia. Uko rafiki ama uko adui? Rafiki mzuri ni wakati anakushauria kwenye tabia zenye unafanya nzuri, anakuambia hiki ni kizuri, na wakati unafanya kibaya anakuambia hiki ni kibaya. Kama nimesema hapa duniani tu, huko duniani hatuyafika mbinguni. Wakati uko duniani unapasha fanya vizuri na unapasha fanya vibaya. Lakini kama Wakristo tunafanya nguvu ili tuendelee kufanya mazuri, ni kwani shetani anatupiga vita, lakini hiyo haiwezi kosea, kwani hatuyafika mbinguni, hatuko wa malaika. Kuko mabaya yenye tunafanya kwa kuongea. Wakati uko unaongea na rafiki yako, unaweza fanya mabaya kwa kuteta, unaweza fanya mabaya kwa matendo, unaweza fanya mabaya kwa mawazo, unaweza fanya mabaya kwa namna tofauti. Wakati uko na rafiki yako mkijadiliana, mkiongea, wakati unaona huyo rafiki yako anakuambia tu, anaendelea kuinua, iko kupatia sifa, anakuambia wewe uko mzuri, wewe uko hivi, wewe uko hivi, ujue huyo sio rafiki mzuri. Rafiki ni ule ambaye anakuambia hiki kile umefanya, umefanya kizuri, na hiki kile umefanya, umefanya kibaya. Donc anaenda kushauria kwa mapwe positif na mapwe negatif. Pwe ya pili ya rafiki mzuri. Rafiki mzuri ni wakati unapata shida, rafiki anakuwa wa kwanza kukusaidia. Kuko marafiki wazuri kabisa mwenye anaweza kushindia hata na ndugu ambao mnatoka tumbo moja. Anakusaidia kushinda hata ndugu yako. Kuna warafiki ambao wakati unapata shida wanakukimbia. Wakati unapata shida anakuwa sa mwenye hakujali, hakujui. Ndugu yangu, kaka yangu, mama yangu. Unasema huyu ni Mkristo mwenzangu, tena ni rafiki yangu. Lakini chungu pate tatizo ama upate shida, njo utajua kama huyu alikuwa rafiki ama si hakukuwa rafiki. Njo vile ambao tunapasha jua rafiki mzuri na rafiki huyo ambaye haiko mzuri. Kuko makategori mingi ya rafiki, lakini haiko possible, haiko mpaka yote ni cité. Wakati Mungu amekupatia akili, amekupatia namna kuraisonner. Unapasha à l'aide des questions kwa nani, wakati mkiongea, wakati mkifanya mzaa, mkichekeleana, unapasha jua huyu ni rafiki mzuri. Na kuishi na mtu muda mrefu haiko njo kumfamia. Unaishi na muda na mtu hata one week, unaweza kuosha mwetidie yeye wote. Donc rafiki wa kweli ni wakati wa shida. Rafiki wa kweli ni ule ambaye anakushauria mazuri, anakuambia kama unafanya mazuri anakuencourager, anasema umefanya mazuri, na wakati unafanya mabaya anakuambia hii ni mabaya. Hiyo ni makategoria ya rafiki. Na kama uko rafiki unafanyaka hiyo kwa rafiki yako mwenzako, basi hii mikono ni yako. Hiyo ilikuwa mikono yako wewe ambaye rafiki uko rafiki mwenye hauko mnafiki. Tunaingia ku aina ya rafiki ambaye ni mnafiki. Tutaongelea nayo point mbili. Point ya kwanza, kuna rafiki ambaye anakufuata juu ya intérêt fulani. Anakuja kwako kwani anajua huyu ana mali fulani ya kipesa, ana kazi nzuri, ana talent nzuri, ana urembo, ni mrembo ama ana roho nzuri, anakufuata juu ya intérêt fulani. Hakufuate kabisa juu akuwe rafiki, lakini anakufuata juu aprofite kitu fulani kutoka kwako. Kuna rafiki ambaye amekujogelea wakati ulikuwa na mali fulani, ama ulikuwa na kipaji fulani, ama ulikuwa na kazi fulani, position ya kazi fulani, donc anakuja juu ya intérêt. Lakini wakati anaona hiyo intérêt hana tena hiyo intérêt ama hana faida kwako tena, unaona anaanza jibeba mbali yako kabisa. Hiyo ni aina ya rafiki ambaye sio mzuri. Na rafiki wa vile wiko wengi sana tena sana. Rafiki wa hivyo wiko wengi sana. We mwenyewe uko unaniangalia, kama uko na rafiki tatu ama ine, nakwambia mwala ya rafiki ine hakukose mmoja ambaye anakukujia juu ya intérêt ama juu ya faida fulani. Anakuja kwako juu atapata kitu fulani. Anakuja kwako juu atapata kujuliwa. Anakuja kwako juu utamsaidia aweze kupata kazi. Anakuja kwako juu ya faida fulani, lakini hiyo faida akishapata anaondoka. Hiyo ni aina ya rafiki ambayo sio mzuri. Aina ya pili ambaye ya rafiki sio mzuri. Aina ya pili ya rafiki sio mzuri ni ule rafiki ambaye atapenda, atakushauria, atapenda kama ulikuwa na mali juu ya wivu ama ulikuwa na kitu na wewe uende chini. Donc conseil zake ni za kukurudisha nyuma. Kama ulikuwa na mali, anafanya mwae yote, anakubeba mjia ambaye sio mzuri ili uweze kuomba ama uweze kurudia nyuma. Kama ulikuwa muimbaji, ulikuwa Mkristo wa nguvu ndani ya kanisani, yeye anakurudisha nyuma naye ili unaanza maisha ambayo sio mazuri. Kama ulikuwa Mkristo, Ukristo unauacha, unakutana unarudi nyuma. Unarudi nyuma mkazi ya Mungu, unarudi nyuma biashara yako, unarudi nyuma kwenye mali yako. Na rafiki mubaya ni ule ambaye anakushawishi. Surtout wamama mnashawishika sana. Uko ndani ya foyer yako, we na mume wako muko salama kabisa, muko salama, hakuna tatizo fulani. Lakini rafiki yako anakuya anakuambia, "Hey, mimi bwanangu tunakuwa hivi, bwanangu kama mimi ni nafanya hiki naye anafanya hiki, anafanya hiki na mimi nafanya hiki." Usipende bwana akutraite hivyo, ukaautorize bwana akutraite hivyo, haitakuwa vizuri. Ijapo wewe na bwana wako mlikuwa vizuri, ulikuwa na mheshimu na bwana wako anakuheshimu. Sababu ya ule rafiki yako nakuletea conseil ambayo sio mzuri, na wewe unaikamata, ijapo yeye havifanyi. Anakuja tu kukushawishi ili fae yako endelee kurudi nyuma. Wamama, ona nani anayekushauria. Ona ni mtu gani ambaye anakushauria kuhusu nyumba wako, kuhusu mali yako, kuhusu familia. Kwani wanamke ni watu ambao wanapenda shawika kama Swahili iko nguvu. Kushawika, donc kukua kuwashawishi sana. Donc kama unajua uko mwanamke, uko na rafiki, mtu anakuletea conseil ama anakuletea maneno kuhusu familia yako, mchunguze, eske huyu anaishi namna gani na mume wake? Umefika kwake mara ngapi unakuta hiyo comportement iko nakwambia naye anaifanya, ama anapenda tu fae yako na we iwe ovyo ovyo kama yake, kama yake aendelea nasikia vibaya. Wamama, wa baba ndio kunakuwa wale wenye wanashawika, lakini surtout wamama na unyumba wenu, Ukaona mama anaanza comportement, anaanza geuka namna gisa hakukua. Unaona mke wako alikuwa vizuri kabisa, alikuwa na adabu mzuri, alikuwa anaendelea vizuri, lakini inafika wakati anaanza comportement yenye iko bizarre, comportement yenye iko kabisa yenye sijui kama naweza expliquer namna gani. Ujue kuko mwenye amemshawishi. Jua kwenye kuko mtu mwenye amemshawishi. Wa mama mahali unapatikana. Na washauria, unaweza kuwa umekomala, uko mama mchanga ama uko dada haujaolewa, basi kushawishi kabisa, basi kushawishi kama ulikuwa na comportement yenye iko mzuri na mume wako, we mtu mzima mwenye unakomala, mwenye uko na akili timamu, unajua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, sio mtoto. So kama unajua comportement yako, kama kufanya kuheshimu bwana yako ilikuwa hivi na hivi na hivi, usiitike ule mwenye anakuletea say 50-50, usikubali. Kama ulikuwa unafanya kitu wewe na bwana yako mnaishi naye vizuri, endelea kufaa. Wa bwana na nyinyi tusaidie wa bibi zetu, lakini wa na mke usikubali kushawika wa kushawishi sababu ya ndoa yako. Kama uko msichana, basi kushawishi, umepata kijana amekuja kutongoza, unajua huyo kijana ana tabia nzuri, mtu anakuwa anakuambia huyo kijana tabia yake sio mzuri, huyo kijana ni tabia yake amefanya hivi amefanya hivi. No, mtu asikuje kuambia maneno na ukakubali. Ndio umuipokee maneno, lakini fanya uchunguzi, fanya analyse, eske hii yenye ameniambia ni ukweli? Ukikuta ni ukweli, it's okay. Ha? Uko na droit ya kudesidia kuachana naye ama, lakini mtu asikuletee maneno, huyo mtu yuko hivi, amefanya hivi, amefanya hivi na hauyamuona. Tuko na wakati wa kuchunguza na wakati wa kuanalyser ama ya kuanalyser avant ya kukamata decision fulani. Hii ilikuwa conseil kwako baba, kwako kaka, kwako mama, kwako dada na kwako mtoto ambaye ukingali mtoto ambaye unaanza kukomala, kwani hautabaki mtoto, utakomala tu. Yeah, so jua rafiki wa ukweli ni gani? Rafiki wa ukweli nimesema ni yule ambaye anakujali wakati wa shida na wakati wa raha. Rafiki wa ukweli ni yule ambaye anakushauria kwenye comportement yenye iko negative na comportement yenye iko positive. Rafiki wa kweli ni yule ambaye wakati unaendelea anakusapoti, anakupatia shauri, anakupatia conseil mzuri kusema uendelee, hapana usirudie nyuma. Basi ili kwa kipindi yetu, nashukuru kwa wote ambao wanaendelea kutufuata. Basi nitakuomba tu kitu kimoja ndugu yangu, haiko kitu ya ngumu. Nitakuomba tu uweze kulike hapo kwenye wanaandika j'aime, unagusa tu pale, na kama hauyajiabone unagusa fazi kwenye andika subscribe ama abone, unagusa tu na pa click hapo ili uweze fata ma video zetu tunatia kwenye mtandao kila wiki, kila wiki. Basi tunawashukuru nyote kwa ujumla mahali kwenye unapatikana, na kama una plug fulani, una mpango fulani, basi Mungu ninakuombea kwa Mungu na ninakuswete Mungu aweze kukujibu kwa hitaji yako mahali kote kunapatikana. Basi tuonane tena kwa kipindi ya juma ifuatayo. Alikuwa wenu Jérôme. Bye bye.